Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea masomo ya kutibu homa, degedege na kuweweseka kwa mtoto kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimewaletea masomo ya degedege, homa na kuweweseka kwa mtoto kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, tukianza na upande wa homa, natakiwa tuchukue kivumbasi na mvuje. Kivumbasi na mvuje. Ukishapata kivumbasi na mvuje, ikiwa ni mibichi, utapikicha. Utachukua kivumbasi, majani ya kivumbasi pamoja na majani ya mvuje, utapikicha. Baada ya kupikicha, itakuwa na maji maji. Utachukua tone moja, utamweka upande wa pua ya kulia, alafu upande wa pua ya kushoto. Na baada ya hapo inayobaki utachemsha na utamogesha ikiwa ya vuguvugu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyingine utachukua utamweka utosini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo homa ya degedege itakuwa ni yenye kuondoka kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, tukienda kwa upande wa degedege, upande wa degedege peke yake utachukua mvuje. Ukipata mvuje mbichi, alafu upate na vitunguu saumu vibichi, utatwanga kwa pamoja. Baada ya kuvitwanga kwa pamoja, kisha utakamua. Baada ya kukamua, utachanganya na mafuta ya nazi, utatumia kumpaka huyo mgonjwa. Na nyingine, yale makapi yake uliyoyapata utachanganya na maji, utakuwa unamuogesha kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile yale majimaji ya kitunguu saumu pamoja na mvuje utakamua, utachanganya na mafuta ya nazi, atakuwa anajipakaza. Unampakaza kwa sababu ni mtoto hajitambui. Na yale makapi utachanganya kwenye maji, utamogesha yale makapi uliochanganya kwenye maji, alafu baada ya hapo utakuja kumpakaa mafuta kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa upande wa degedege, sehemu ya pili, utachukua mavi ya tembo. Utachukua mavi ya tembo na mfunge mtoto, iwe ni shingoni, iwe ni mkononi au kiunoni, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa ni mwenye kupona huo ugonjwa wa degedege. Kwa upande wa degedege, sehemu ya tatu, tiba sehemu ya tatu, Utachukua mzizi wa mkwamba, utachukua mzizi wa mkwamba, utamchemshia mtoto, atakunywa kutwa mara tatu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto atakuwa ni mwenye kupona huo ugonjwa wa degedege. Sasa tukienda katika ugonjwa wa degedege sehemu ya nne, tiba sehemu ya nne kwa upande wa degedege, utachukua mafuta ya mzaituni, mafuta ya kitunguu saumu, mafuta ya ndimu, utachanganya kwa pamoja kwa uwiano sawa, kama ni mils 100 na huku mils 100 na 100 kwa dawa nyingine. Zaituni mils 100, saumu mils 100 na ndimu mils 100. Na kama itakuwa ni mils 50 50, utaweka mils 50 50 kwa kila mafuta hayo matatu. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa unampaka huyo mtoto mwenye tatizo la degedege kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila unapotumia haya mafuta, na natakiwa utumie na ile dawa ya kosho, utatumia na ile ya kumwogesha. Nadhani tunaelewana katika masomo yaliyotangulia katika hii klipu tu, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunaenda katika tiba ya mtoto kuweweseka. Tiba ya mtoto kuweweseka, utachukua mavi ya tembo na mvuje. Utachukua mavi ya tembo na mvuje, utafunga kwenye kitambaa cheusi, kisha umfunge mtoto, na nyingine utamwekea kwenye maji ya uvuguvugu, umwogeshe kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakuwa anaoga asubuhi na jioni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya siku 3 mpaka 7 huyo mtoto ataacha kuweweseka kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muumba mbingu na ardhi na aliyetuteremshia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.